Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tulikotoka huko tuko salama, watu wote wako vizuri, na hii ni ishara njema ya kwamba tunakwenda kuwa na Jumamosi iliyokuwa bora sana kwa maana ya Machi 18. Yep.
Machi 18 imefika. Utaratibu naona mnaendeleza pale mlipoishia. Tuliona mara ya kwanza mlifanya hamasa mkazunguka sehemu mbalimbali, lakini mnaendelea pale mlipoishia. Leo kuna vigoma pia kama kawaida.
Ya na Kitarindima hapa kama kawaida ndani ya Sports Arena tutafurahia pamoja na of course tunaendelea pale pale ambapo tumeishia, lakini tunafanya kwa ubora zaidi na kwa ukubwa zaidi, kwa sababu mechi hii ya Jumamosi sisi kama Simba tunaichukulia kuwa ni mechi ya kitofauti sana.
Ndio.
Ni mechi ambayo inakwenda kutupeleka robo finali, ni mechi ambayo inakwenda kutufanya tunakwenda kuanza kutimiza malengo yetu. Malengo yetu wakati tunaanza mashindano haya ilikuwa ni kufika robo finali na kwenda mbele zaidi. Kwa hiyo mechi ya tarehe 18 inakwenda kutufikisha robo finali. Hayo ni malengo ya taasisi. Alafu tukifika robo finali sasa tunaanza mipango kabambe na madhubuti ya kuelekea hatua inayofuata ya kuvunja mwiko. Yaani kauli mbiu ya robo finali tayari tunayo, tunavunja mwiko kwa sababu tumekuwa tukiishia robo finali. Kwa hiyo tukiingia robo finali tunakwenda kuvunja mwiko, tunaelekea hatua inayofuata, na hatma ya kufika huko ni Jumamosi tarehe 18 dhidi ya Horoya.
Safari inaonekana ni ndefu sana kwa sababu timu ambazo pengine ikitokea mkafuzu hapo kwenye robo finali, kuna wamba mnakuja kukutana nao huko, si kitoto wenyewe wanasema.
Sisi ndio tunapenda aina hizo za mechi. Unajua ukienda ukacheza kwa mfano na Wydad ukafungwa, una vitu unajifunza na unakuwa hauna vitu vingi vya kujilaumu. Lakini ukifungwa na timu ambayo umeizidi, unakuwa na muda mwingi sana wa kujilaumu badala ya kujifunza. Ah, amenifungaje yule, mbona mdogo, si hivyo. Kwa hiyo hao ambao tutaingia nao robo finali insha Allah, sisi tunapenda kukutana na yote hayo kwa sababu unaanza kujifunza kuanzia ndani, wenzetu wanafanyaje, nje wenzetu wanafanyaje, unachukua kama somo, unakwenda nalo kwa ajili ya kujipanga zaidi. Kwa hiyo tuko tayari kumkaribisha Wydad, tuko tayari kumkaribisha Mamelodi, tuko tayari kumkaribisha yeyote ambaye atafuzu, tukaungane naye kwenye robo finali.
Esperance. Naam, Ahmed Ally umezungumza vizuri sana na jana ulizungumza kwenye press na waandishi wa habari, lakini pia leo ni siku nyingine. Tujalie hali ya squad kuanzia jana mpaka leo, maandalizi kwa ujumla upande wa kikosi, ili hali wana Simba aweze kujua na Watanzania kwa ujumla wake.
Bana, maandalizi yanakwenda vizuri na jana tulitoa taarifa ya majeruhi ndani ya timu yetu, tukamtaja Augustine Okrah ambaye atakosa mchezo wa Jumamosi, lakini vile vile tulikuwa tunasubiri ripoti ya mwisho ya Ahmed Sawadogo, na baada ya jana pale jana, kwa maana alifanya mazoezi na wenzie, maana yake ni kwamba yuko timamu.
Ndio.
Mchezaji mwingine ambaye tutamkosa katika mchezo huo ni Mohamed Ouattara ambaye yeye ameumia, kwa hiyo ana mapumziko ya siku 3 automatic anakosa mchezo dhidi ya Horoya. Lakini taarifa njema ambayo tulisema jana na hii leo tungependa kusema kwa sababu ya umuhimu na ukubwa wake ni urejeo wa Kibu Dennis ambaye amepona. Ni muhimu sana kuwa na Kibu Dennis kwa aina ya mechi ambayo tunakwenda kucheza siku ya Jumamosi. Kwa hiyo sisi kama Simba tuna furaha kubwa kumuona Kibu Dennis amerejea. George hapa anaweza kuelezea kitaalam faida ya Kibu Dennis kwenye mchezo kama huo wa Jumamosi.
George AMBANGILE.
Wajua Kibu amegawanya mawazo ya mashabiki wengi sana, especially wa Simba. Lakini mimi ninaamini kocha mmoja anaweza akakosea, lakini haiwezekani makocha wawili watatu wanakosea. Kibu ametumika na Pablo, Kibu ametumika na Mgunda, Kibu ametumika pia na Robertinho.
Yep. Pinyo.
Ajali ni moja mara tatu. Yani sio kila, bado national team pia, sio kila mchezaji lazima awe kama Chama.
Bado national team.
Kuna wachezaji ambao wanafanya pia Chama aonekane bora. Chama akiwa na mpira anahitaji runners Watu wanaofunga safari. Huwa mara nyingi mchezaji kama Chama ama Saido tunawaita playmakers, lakini ili wawe wachezeshaji wanahitaji mtu wa kumchezesha. Kama mimi ni Chama na mpira afu sioni watu wanaofunga safari, so mpira naufanyia vipi? Nitakaa nao nitaporwa tu, lakini Kibu anakupa hiyo faida kwamba mimi nitafunga tu safari, nitaenda tu kuweka njiani. Maana yake hata akiwa anafunga safari, kama mimi nikiwa full back ama center back, nitakuwa nina wasiwasi na space nyuma. Kwa hiyo nikiwa ninarudi nyuma ili nizuie Kibu asipewe pasi, maana yake Chama anakuwa free, anapata space kubwa mno. Kwa hiyo unahitaji mchezaji fulani faida yake uiunganishe na faida ya yule na ya yule, ndo unapata timu. Lakini pia Kibu ni mzuri sana katika kuweka pressure kwenye mpira. Angalia hata mechi Simba waliocheza na Vipers, kuna muda ni kama alitengwa peke yake mbele, lakini anaweza kuweka pressure kwenye mpira. Katika mpira wa kisasa, ukiwacha mabeki wa timu pinzani wana mpira mguuni, wamenyanyua kichwa hivyo, wanaiona pasi, you are finish. Yani yuko huru, atapiga pasi nzuri. Kwa Kibu anaweza akaweka pressure kwenye mpira. Yes, muda mwingine wanamdai magoli, lazima afunge vipi. Mimi nafikiri kuna muda mwingine tu analyze wachezaji kutokana na nguvu zao.
Sure.
Yaani kama unamdai Kibu awe anafunga ile magoli aliyokuwa anafunga John Bocco au Meddie Kagere, maana yake unamprofile vibaya. Na ukimprofile pia John Bocco kama kwa Kibu, kwa nini Bocco haweki pressure kwenye mpira? It's not his game. Kila mtu mprofile kwa game yake jinsi ilivyo. Na hata kwa mfano ningekuwa mimi, kwa aina ambayo Kibu jinsi anavyocheza, wewe muulize fullback yoyote hapa nchini, inawezekana kabisa kati ya mtu ambaye labda hapendi kukabiliana naye, jina la Kibu linaweza lisikosekane. Why? Ni kwa sababu kuna washambuliaji ukimpiga alafu anaogopa. Yaani ukigonga hivi anaogopa, umemtoa.
Naogopa kuumia pia.
Kibu unaweza ukamgonga hapa akanyanyuka, hata uone anakusemesha. Yaani atajipukuta tunaenda upya. Utagonga tena atanyanyuka, tunaenda upya tena. Kwa hiyo unamuona huyu mbishi, mbona ni hatoki mchezoni? Lakini kuna winga mmoja ukienda ukimgonga vizuri tu, kwanza anahama. Kwamba bwana mimi kweli nishabuka sana kuja huku.
Anaona kuna hatari hapa.
Na huyu mwenzake anamwambia bwana huyo gonga tu muoga, atagonga tena, atafanyiwa substitution. Kwa kila mchezaji ana faida yake uwanjani. Mimi sitaki kuamini makocha wote watatu wanne wanakosea. Wanne. Da, hiyo ajali hiyo.
Yani. Sawa sawa, bado tuko na wanasimba humu ndani wakiongozwa na meneja habari na mawasiliano, lakini kuna ugeni mwingine leo mpaka mpiga picha wa Simba amekuja jamani, yule mkubwa mkubwa kabisa. Kaja humu ndani Rabi kaja studio za Wasafi leo, kaja na kamera yake mwenyewe kubwa kweli kweli, ile kamera ambayo huwa inawapiga picha wachezaji uwanjani.
Bwana harusi.
Leo Rabi kaja nayo humu ndani. Kwa hiyo nao bado hapa na tutazungumza nao mengi.
Na hujamtaja vizuri, ni mpiga picha bora wa Afrika.
Sasa kazi imeanza.
Kama uamini, si unaangalia picha za vilabu vingine.
Mimi nitakupa za ndani za Rabi.
Mstiri.
Azanani kanazo. Maana ni nyingi mno.
Kafu anataka kumchukua wewe.
Kafu.
Oh.
Kafu haina shida.
Hizo ni za ndani kabisa. Sasa tunarejea.
Itakuwa ni fedheha kubwa.